Mwenye umri wa makamu umepatikana kwenye kichaka katika eneo la Jomoko karibu na barabara kuu ya Thika ukiwa na majeraha ya risasi, kulingana na wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na Francis Njuguna ambaye ni mwenyekiti wa nyumba kumi. Wamesema marehemu alikuwa na watu wengine kwenye pikipiki na inadaiwa kuwa walikuwa wakitoroka baada ya kuhusika katika wizi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Thika Lawrence Muchagi ameelezea kupokea taarifa hiyo kutoka kwa wananchi ambao waliwaarifu kuhusu ufyatulianaji risasi.
Walikuwa vijana wawili, walikuwa na bodaboda na wakapokonya mama mmoja simu yake. Kisha wakati walimpokonya, serikali naye ikawa iko karibu na pia mmoja wao akafyatuliwa, na ndiye huyo ameweza kukimbia mpaka pahali ameenda kuangukia hapa chini ya retreat. Na kwa hivyo tumeomba kulingana na vile huyo jamaa alikuwa ameonekana ni wa umri mdogo kama miaka 25 hadi 20.
Tulipata ripoti kuna mtu amepigwa risasi mahali tuko. Tuliweza kufika hapa na tukakuta ni kweli kuna mtu alikuwa amepigwa risasi. Hatujaweza hasa kujua ni akina nani wamempiga risasi, sababu hakuna officers kutoka area yangu alikuwa kazi upande huu, lakini kutokana na wananchi wanasema huyu mtu alikuwa amenyang'anya mama kibeti na simu pale kwa highway, na ndio akakimbizwa na watu wawili, akakuja akapigwa risasi hapa. Uchunguzi tumeanza na tunaendelea naye. Risasi amepigwa risasi mbili, moja hapa kwa bafu, ile ingine kwa.
Ni taarifa ambazo